Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuingie kwa neno la Bwana ambalo Bwana amelihimiza ndani yangu tukaweze tukalishiriki siku hii ya leo. Limekuwa likizuiliwa, lakini Bwana ameliruhusu, halitazuiliwa tena. Amen. Bwana asifiwe. Halitazuiliwa neno hili kwa maana ni la Bwana. Na Bwana ana makusudi sana na maisha yetu, ndiposa hutuleta mahali hapa ili tukaweze kumwabudu, tukaweze kumsikiliza yeye. Kuna yale ambayo ameyawaza kwa ajili yetu na anapenda kuyafunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametamani kuyafunua kwetu yale yaliyo mawazoni mwake. Amen. Na Mungu anawaza kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu. Na kile ambacho nimekiona kizuri kwa Mungu wetu ni kwamba Mungu huyu anaweza kutenda kazi hata katika udhaifu wa mtu. Haleluya. Haleluya. Mungu atendaye kazi katika udhaifu na imani. Katika huo udhaifu Mungu hutenda kazi na imani. Kama kuna udhaifu lakini pia kuna imani, Mungu hutenda kazi pamoja na mtu kama huyo. Amen. Si udhaifu peke yake, udhaifu ambao umechanganywa na imani. Na udhaifu huu si udhaifu wa imani. Bwana asifiwe. Si udhaifu wa imani. Udhaifu wa wengine, lakini usiwe wa imani. Ndipo Mungu anafanya kazi katika mtu kama huyo aliye na udhaifu lakini ana imani ndani yake, imani katika Yesu. Amen. Tusome kitabu ama maandiko ambayo Bwana ameyaruhusu tukaweze kuyashiriki leo, ambayo yatatupatia mwongozo ya neno hili ambalo Bwana ametaka tukalishiriki leo. Maana Mungu anapendezwa kufanya kazi ama kutenda kazi katika udhaifu na imani ndani yake. Mungu anafurahia kutenda kazi. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, maandiko ambayo tumeyazoea sana, lakini neno la Mungu kila siku ni jipya, na linapokuja kwetu ama linapokuja kwako linataka lifanye upya ndani yako. Imani yako ijengeke na udhaifu wako usiwe udhaifu bila imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Pastor Gideon, ninaona kipaza sauti pale, atusaidie kusoma Wafalme wa Pili mlango wa 7. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 3, tusome hadi mstari wa 7. Hapo ndipo tutapata ujumbe wetu ama msingi wa ujumbe wetu wa leo, na Bwana atatusaidia na atatubariki kabisa. Karibu Pastor Gideon, tusaidie kusoma Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia kusoma mstari wa 3 hadi mstari wa 7, na Bwana atatubariki.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado.
Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma maandiko haya nasikia kutiwa nguvu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kisa hiki kilichoandikwa katika maandiko haya ni kisa ambacho unapokiendelea kukisoma ama kukitafakari, unaona ni kisa ambacho kilikuwa kinaweza kuwafanya watu hawa ambao ni wenye ukoma wajisikie ya kwamba hawastahili kukaa ama kusonga mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Katika desturi za makabila yao walikuwa watu kama hao wenye ukoma wanatengwa, waachwe mbali na watu. Amen. Wamewekwa nje la lango la mji, hawakai katikati ya mji ama na wengine, kwa sababu ya hali zao za ugonjwa wa ukoma. Haleluya. Lakini tunaona wakati ambapo mji ama nchi ilikuwa imejaa njaa, imetawalwa na njaa, nchi yote na hata huo mji wao ulikuwa na njaa, na kitu ambacho kilifanya ya kwamba hata hiyo njaa iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na sauti ya mtu fulani ambaye alitangaza ya kwamba hakutanyesha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye mtu mwingine ambaye alikuja akatabiri, na alikuwa ametabiri kama jana. Na sijui hawa watu kama walisikia sauti ya huyo nabii ama tu mioyoni mwao waliamua, kwa maana maandiko inasema ya kwamba waliamua mioyoni mwao na wakaambiana hao wenye ukoma. Hakukuwa na mwingine aliye mzima katikati yao, wote walikuwa wana ukoma. Sote tunajua ugonjwa wa ukoma jameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa walikuwa ni wagonjwa wa ukoma, ugonjwa huo ambao ni wa kuharibu viungo vya mtu. Lakini tunaona katika udhaifu huo wa miguu yao na mikono yao, ufahamu wao ulikuwa sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wao ulikuwa sawa. Ndiposa wakaambiana hawa wenye ukoma wanne, mbona tunakaa hapa hata tufe? Amen. Bwana asifiwe. Walikuwa ufahamu wao uko sawa, na ndani ya huo ufahamu wao pia, kwa maana uko sawa, ukawaelekeza mahali ambapo wataweza kupata vyakula. Amen. Bwana asifiwe. Na wakaambiana, basi kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Na akasema hata tukiendelea kukaa hapa, tutakufa tu. Na tufanye nini? Tukiingia huko mjini bado mna njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasema tunafanya nini ndipo hii njaa angalau tuipatie dawa? Wanaambianaje? Na tuliendee jeshi la Washami katika kambi yao. Maana tunajua ya kwamba katika kambi ya wanajeshi kuna vyakula. Haleluya. Ufahamu wa hawa watu uko sawa. Amen. Na kitu ambacho kinanivutia kwa hawa watu, hawakuogopa kufa. Wauawe na wanajeshi, hawakuogopa. Lakini kitu ambacho kimewahimiza ni kwamba wakiingia huko, kama watapewa chakula watakula. Maana waniambiana, tukiamua ya kwamba tuliendee hili jeshi la Washami, tunajua kuna chakula huko kwao. Sasa ikiwa watatuua, situfe tu. Na ikiwa kama watatuacha hai, si watatuhifadhi tu, lakini bila shaka tutafanya nini? Tutapata chakula.
Haleluya. Walikuwa ndani ya mioyo yao wamehimizwa na kulikuwa na roho ya ujasiri, hawakuwa waoga. Amen. Haleluya. Ndiposa ninasema ya kwamba udhaifu wako usiwe udhaifu wa imani. Ikiwa kuna udhaifu wowote katika maisha yako, lakini kuwa na imani katika maisha yako, maana imani inaumba ujasiri ndani yako. Haleluya. Naona imani ilikuwa kwa hawa watu wakoma, wakapata ujasiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani roho ya ujasiri ikajengeka ndani yao, ya kwamba tusiogope na tuende. Na kitu ambacho pia kinanihimiza kwa hawa watu, kinanifurahisha, kinanisisimua, maandiko yanasema wakatoka kabla ya pambazuko. Yaani wametoka mapema zaidi. Haleluya. Unaona ufahamu wao umewaelekeza hata kunaporauka. Tunapoamua kufanya jambo tusilifanye kama kumekucha kabisa. Yaani hawa watu hawa si wavivu hawa. Haleluya. Ni wadhaifu wa miguu na mikono haina vidole, lakini ufahamu wao uko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu hiki ambacho ninaendelea kukifurahia kwa hawa watu wakoma ni kwamba walipoamua, haleluya, na tuliendee hilo jeshi la Washami na twende katika kituo chao. Na kumbe wakati ule wamesemezana mpaka wamekubaliana, haya na twende tuliendee jeshi la Washami, twende katika kituo chao. Kama watatuua haya tukufe tu, lakini kama hawatatuua watatuhifadhi hai, tutakula, maana tunaamini kuna vyakula huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ndani ya mioyo ya watu hawa kulikuwa na imani, na hiyo imani ilijaza ujasiri, imejenga ujasiri ndani yao. Bwana asifiwe. Kweli ni wakoma, hawana vidole miguuni mwao, hakuna vidole, wakitembea miguu inagonga chini, lakini kwa sababu ndani yao ule uamuzi uliokuwa ndani yao, na wana imani ya kwamba tukienda huko tutapata chakula. Katika kuenda kwao, maandiko inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walipoamua kwenda katika kituo cha Washami, maandiko yanasemaje jameni? Ya kwamba Mungu akasikizisha vishindo vya miguu yao, ikawa wanasikia hao Washami ya kwamba hao wanaokuja hawakusikia ni watu wa kawaida, walisikia vishindo wakasema ni kana kwamba mfalme wa Israeli ameenda akakodisha mfalme wa Misri, mfalme wa Hiti, amekuja ili atupige. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu pamoja na imani, Mungu anafanya kazi ambayo si ya kawaida. Wengine watashangaa, na tayari walishangaa wanajeshi. Haleluya. Hebu tusome mstari, pastor. Mungu alifanya nini mpaka hawa Washami wanatoroka, wanajeshi wanatoroka?
Mstari wa 6.
Hey, Mungu alifanya nini?
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi na kishindo cha jeshi kubwa.
Wow. Ndio. Aha. Haleluya.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Ndio. Haya. Sasa basi watakaa hapo. Wakafanyaje hao Washami? Wakatoroka nao kabla hakujapambazuka. Soma wa mstari wa 7 basi.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Aha. Haleluya.
Ngoja mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado.
Ndio, hao ni wanajeshi.
Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Ndio. Haleluya! Haleluya!
Amina.
Wakati ambapo amechukua hatua ya imani, mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Umnyonge, umdhaifu, lakini umechukua hatua ya imani, umetoka mapema. Haleluya! Unamwendea Bwana kwa ajili ya tatizo lako, kwa ajili ya mashaka ambayo yanakumbana nawe. Unatoka mapema kabla pambazuko. Bwana anachukua hatua yako ya imani, anaongeza kitu tofauti ambacho kitafika katika kambi ya adui yako. Mungu anafanya jambo ambalo wengine hawakutarajia, maana hawa hawakutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hufanya mambo ambayo haujayatarajia ama hayajatarajiwa na mwanadamu kwa yule ambaye amechukua hatua ya imani. Ni mdhaifu lakini ndani yake ana imani. Bwana akatembea na hawa wakoma, Mungu akasikilizisha vishindo vya magari ya vita na farasi wa vita. Hawa Washami wakasikia sauti za nini? Za mangurumo za vifaru vinakuja. Kama siku zetu ni vifaru, siku hiyo ilikuwa ni farasi wa vita. Haleluya! Washami wakasikia nini? Vishindo vya miguu ya hawa watu, wakasikia ni magari ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Bwana apigane na shida yako, ili Bwana apambane na adui zako, ni lazima wewe pia ufahamu wako utiwe nuru, kuamuka asubuhi na mapema, wakati ambapo umeona udhaifu wako na haujakandamizwa na ule udhaifu, umechukua nafasi ya kumwendea Bwana. Wakati unapochukua hiyo nafasi ya kukaribia mbele za Bwana, Bwana anachukua hiyo hatua yako. Anatuma vishindo katika kambi ya adui zako, anatuma vishindo, wanasikia kuna kujwa. Adui zako watatoroka iwapo wewe unachukua hiyo hatua ya imani. Hata ukiwa mdhaifu, unasema niko na nguvu, sitakaa hapa nife nikijiona, nitamwendea Bwana anayeweza kunipigania. Bwana anatengeneza sauti za kushangaza kwa kambi ya adui yako. Haleluya! Ndivyo alivyofanya kwa hawa watu, wakasikia vishindo nao wakatoroka kabla ya pambazuko. Haleluya! Bwana atapigana vita vyako iwapo wewe mwenyewe utaamua nawe kufanya nini? Kutoka na mapema. Bwana asifiwe. Imani yako ikuamushe mapema, siku ikianza umeamuka, unamwambia Bwana, shida yangu ni hii. Bwana, neno lako linasema hivi. Wakati ambapo naamuka, huo wakati wa mapema, Bwana anaichukua hiyo sauti yako, anaifanya kuwa sauti ya kugutusha katika kambi ya adui zako, na Bwana anakutetea. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ama udhaifu huu ambao umechanganywa na imani, Bwana hufanya kazi pamoja na mtu mwenye hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imani haionyeshi udhaifu, haioni udhaifu, bali hutia nguvu katika udhaifu. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Imani inafanya nini? Imani haioni udhaifu, bali hufanya nini? Hutia nguvu katika udhaifu. Haleluya. Ninapotia nguvu katika udhaifu, imani hujenga ujasiri ndani ya mtu anayeamini. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Imani inafanya nini?
Inajenga ujasiri. Haikuachi uwe mwoga, haikuumbii uoga. Imani hapa siku hizi hapa Kenya ama hapa Nairobi panasema kuuza uoga. Sasa imani hakiuzi uoga. Haleluya. Inakujengea ujasiri ndani yako. Iwapo unamwamini Mungu, imani ndani yako itaumba ujasiri. Haleluya. Hutaogopa. Kama hawa watu hawana vidole, hawana vidole vya mikono wala vya miguu, lakini wamejengeka na ujasiri ndani yao, wanafuata jeshi. Amen. Bwana akafanya jambo pamoja nao. Bwana akaumba miujiza pamoja nao. Na ikiwa nataka Bwana aumbe miujiza juu yako, hiki kitu kilichokuwa mioyoni mwa hawa watu kiumbike ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Usiendelee kuogopa, hapana. Katika udhaifu wako ambia Bwana, imani yangu iwe imara, nisiogope. Kwa maana unasema nisiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naona watu wengine hapa ambao walijaa ujasiri jameni, wakati wa hatari. Yaani imani inapokaa ndani ya moyo wa mwanadamu, anajawa na ujasiri, haogopi. Kuna hawa watu ambao nimewaita vijana majasiri. Kitabu cha Daniel mlango wa 3. Daniel mlango wa 3. Daniel mlango wa 3, nasoma kuanzia mstari wa 16 hadi wa 17. Tuone hawa vijana wasioogopa kitu. Hawakuogopa hatari na hasira ya mfalme. Hawakuogopa. Ujasiri kwa Mkristo ni kitu cha maana sana. Na ujasiri huo unapokuwa ndani yako, kuna hiyo imani katika huyo Mungu, huo ujasiri ukiwa juu yako, hautaogopa chochote. Kwa hivyo inamsukuma Mungu kuja tu kwa haraka, kwa maana unahatarisha maisha, maana huogopi chochote. 16 na 17 mlango wa 3 kitabu cha Daniel. Pastor, tusaidie kusoma.
Basi ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Hey. Ehe.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa ni watu walichukuliwa mateka, wako nchi ya ugenini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaishi kwa hatari, kwa sababu wakati wote ikiwa wewe ni mtumwa, umeshikwa mateka, unatembea kwa neema ya hawa watu. Lakini saa hii hawa wameamua, Bwana asifiwe, ya kwamba hawataabudu hicho kitu. Na walikuwa wameambiwa ya kwamba asiyeabudu, anayesikia tarumbeta hizi na hataanguka na kuabudu, atatupwa katika tanuru iwakayo moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa waliomjua Mungu wao na wanajua sheria na kanuni za Mungu wao, hawakuogopa hayo mamlaka, hawakuogopa hiyo sheria ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndani yao kuna imani na Mungu wao, na katika mioyo yao, kwa maana wana imani na Mungu wao na wanajua sheria ya Mungu wao ni kwamba usiabudu kitu chochote kilicho juu mbinguni ama kilicho chini, waabudu Mungu peke yake. Hivyo ndivyo wanajua sheria ya Mungu wao. Haleluya. Na wako nchi zingine, lakini wanalinda, wanaheshimu sheria ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanaambiwa hawa watu watafutiwe interpreter wengine, kwa sababu hawa wanaonekana hawajaelewa. Wakaletewa watu ambao watawatafsiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa, hata mfalme amekuja mbele yao, ameletwa mbele ya mfalme, Wanasema nini? Mfalme Nebukadneza, hatuna haja na kusumbuka na neno hili. Kile tumesema hatufanyi, hatufanyi. Sisi hatuwezi kuabudu hiyo miungu uliyoiweka. Sisi hatutaangukia kuiabudu hiyo sanamu yako ya dhahabu, kwa maana tunamjua Mungu wetu, na Mungu wetu anasema tusiabudu chochote. Kwa hivyo kwa swala hili, ewe mfalme, hatuna haja ya kuifikiria fikiria, sisi hatutaabudu. Haleluya. Na tunajua Mungu wetu atatuokoa, na la sivyo, hata kama hatatuokoa, tunajua atatuokoa. Yaani walikuwa na imani na Mungu wao, na katika hiyo imani na Mungu wao ikawajenga ujasiri ndani yao. Hawakuogopa sheria ya mfalme, hawakuogopa tanuru ya moto ambao amewekwa kwa ajili ya wale watakaoasi mamlaka na amri ya mfalme. Hawakuogopa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapomjua Mungu wako mpendwa na kumwamini Mungu wako mpendwa, ndani ya moyo wako kutajengeka imani ambayo haitakuwa na mashaka juu yako, haitakuwa na mashaka juu ya Mungu wako, hautakuwa na tashwishi na kile Mungu amesema kukuhusu. Unaamini ya kwamba Mungu amesema na atatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo roho ya ujasiri ambayo ilikuwa ndani ya hawa vijana ilimfanya Mungu aachilie kiumbe kingine kishuke katikati ya tanuru ile ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliamua wakaambiana. Haleluya. Kama walikuwa pengine wachukuliwe mmoja mmoja waulizwe pembeni pembeni, lakini hao walikuwa wamekubaliana, hatutainama na hatutainama. Haleluya. Na Bwana akawatetea. Kwa sababu gani? Katika udhaifu Mungu hutenda kazi. Katika hatari Bwana huleta ukombozi kwa wale wanaomwamini, wale wanaomtegemea, wale wanaomngojea kwa wokovu. Bwana huachilia wokovu kwa ajili ya maisha ya hao watu wenye imani katika yeye. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Vijana wenye imani na roho ya ujasiri ndani yao ili zisuka mbingu zikaachilia ulinzi wao na uzima wao, wakawa salama katika moto, ili Bwana ashushe uweza wa kiungu katika shida yao. Katika shida yako wewe ni lazima ndani yako kujengeke imani katika Kristo, kujengeke matumaini katika Kristo, kujengeke na ujasiri, usiwe muoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapokaa ndani yako itaitupa nje hofu. Haleluya. Udhaifu wako hautaendelea kukukandamiza. Kwa sababu gani? Imani ya Kristo inaumba ujasiri ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama wewe ni mdhaifu, lakini usiwe mdhaifu wa nini? Wa imani. Imani yako isidhoofike, imani yako isisambaratishwe, imani yako isije ikasetwa na vitu ambavyo unavipitia ama unavyoviona. Haleluya. Bwana asifiwe. Imani hufungua macho. Haleluya. Imani hufanya nini? Imani pia hufungua macho ndani ya huyo mtu anayeamini. Imani hiyo hufumbua ama hufungua macho ya ndani, macho ya ndani, ili uone kile kisichoonekana kwa wazi kipate kuonekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Imani inafanya nini? Inafungua macho.
Macho yale ya ndani, ili upate kuona kile ambacho kimefichika, kisichoonekana kwa macho haya, lakini unakiamini. Macho yako ya ndani yanapofunguka kukiona, kitakuja kionekane kwa wazi, watu wakione. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani yako kujengeke imani, maana imani inafungua macho. Tusome kitabu cha Warumi mlango wa 4. Hapo tunaona kunaye mtu ambaye alikuwa na udhaifu, lakini haukuwa udhaifu wa imani. Amen. Na kwa hiyo imani iliyokuwa ndani yake akaona vitu vilivyotajwa zamani havijatokea, lakini akaendelea kuviamini kwa maana vilisemwa na anaamini aliyevisema. Warumi mlango wa 4 mstari wa 19 na mstari wa 20, tutasoma hayo mafungu mawili. Tuangalie imani hii ilifungua macho ya mtu aina gani.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusitasita kwa kutoamini, bali aliitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu alifunguka macho akaona ahadi iliyosemwa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hiyo ahadi ambayo alikuwa anaijua, aliyeisema si mwongo, ni mwaminifu, ataitimiza hata kama imechelewa hiyo ahadi, lakini anaiona. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaiona hiyo ahadi ambayo Mungu aliisema, na sasa anakaa kana kwamba maisha yake yamefika mwisho. Maana huo udhaifu uliokuwa ndani yake inasema ni kana kwamba kulikuwa viungo vingine vimekufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli viungo vya mwanadamu, ama wacha niseme tu mwanadamu, mwanamke akifika miaka 60 kuendelea, kuna vitu vingine vimeenda ritaya kidogo kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na haya hapa inasemekana hata huyu alikuwa amefikisha miaka 100. Na akiangalia, huyu ni baba yetu wa imani Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia maisha ya mkewe Sara, yeye mwenyewe amefikisha miaka 100. Na hawa nafikiri, unajua mara nyingi wa dada wa ndugu hawatoshani miaka. Kwa hivyo nafikiri Sara naye alikuwa pengine 90 na kitu hapo. Mwanaume mwenyewe, mbaba mwenyewe ana miaka ngapi? 100. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema nini? Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Haleluya. Hata kama alikuwa anakaa katika mazingira kana kwamba vitu vimekufa zamani. Haleluya. Lakini kwa maana kuna ile ahadi ambayo ilisemwa zamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na ndugu wa miaka 70 na kitu kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na ka express kadogo ukimfuata pembeni nitakueleza kwamba huyu mtu akiwa na miaka 70 na kitu ana behave aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi hapa Ibrahimu ana miaka 100, lakini bado macho yanaona ahadi iliyosemwa zamani. Na akiangalia mkewe Sara, vifua vimenyauka, huku kumeanza kuning'inia. Naona mama yangu imeanza kushuka shuka, haijanyauka. Lakini ya Sara ilikuwa imenyauka, hata akiinua mikono akisema haleluya, huku kote kunasema haleluya, haleluya. Lakini kwa sababu kuna ahadi, haleluya, kwa maana kuna ahadi iliyosemwa, Ibrahimu hakusita kuiamini. Haleluya. Kwa maana ndani yake kuna ile imani katika huyo Mungu aliyesema ya kwamba hata ukiwaje bado wewe utaleta uzao. Hebu tuone hiyo ahadi ilisemwa wapi?
Tuangalie ahadi. Unaweza mkisema juu juu hata hatuelewi ilisemwa siku gani. Hebu tuangalie hiyo ahadi ambayo ilisusumua huyu mzee ya miaka 100. Anapiga hiyo hesabu hata. Wacha nisiende sana jamani, kuna wakazawana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo. Hapo ndio kuna ile ahadi ilisemwa hapo zamani za zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ahadi hii bado inasisimua bado mubaba wa miaka 100 na kinyanya ka miaka 90.
90.
Bila shaka alikuwa sana amefikisha 90.
Yeah, she was 90.
Lakini ahadi bado anaiona. Maana hiyo imani inachochea macho ya ndani kuona zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo mlango wa 15. Hapo afikiri tutaipata hiyo ahadi. Ilisemwa hiyo zamani hiyo jameni. Lakini bado huyu mtu wa miaka imeendelea na bado ahadi anaiona. Mwanzo 15 msitari wa kwanza hadi wa 5. Pasa naomba tusaidie kusoma na unaweshapata. Hata pate kwa screen zetu imetokea.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio. Wacha.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Ati. Ndio.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Ati.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ndio.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Wow. Utakavyokuwa uzao wako utafanana na nini? Na nyota za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilisemwa zamani jameni, huyu mbaba alikuwa hajafikisha hii miaka. Haleluya. Alikuwa hajafikisha hii miaka, lakini bado anaiona ahadi iliyosemwa zamani za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maana kunayo imani ya huyo Mungu aliyesema ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni, bado anaendelea kuikiri na anaiona, ndiposa imani yake haijapungua. Hata Sara mkewe amekuwa kinyanya, akisimama akiongea anatetemeka akirudi chini. Si hata ni heshima nyingi, viuno vinakataa kusimama, lakini Ibrahimu anaona. Na alipewa hiyo ahadi akiwa hajaitwa Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi hiyo Mungu alimpatia Ibrahimu akiwa hajaitwa Ibrahim, anaitwa Abraham. Lakini hata kama jina limebadilishwa, huyo Mungu aliyeweka ahadi bado yupo. Ninamwamini. Alisema huyu Eliezeri huyu Mudameski huyu kweli alizaliwa katika nyumba yangu na watumishi wangu, ni mtumishi wangu mwaminifu, ndiye atarithi. Mungu akamwambia, we usikosee. Bwana Yesu asifiwe. Hautafanya huyu Mdameski arithi vitu vyako. Atakayerithi vitu vyako ni watakaotoka katika viuno vyako. Na sasa hiyo anaona Sara katumbo kamejikunja. Haleluya. Lakini bado Ibrahimu anaona ahadi, anaona watoto wengi kama nyota za mbinguni, maana Mungu ndivyo alivyosema. Hakika wakati ambapo macho yako yanaona hiyo ahadi ambayo Bwana ameahidi kwa ajili yako, hutaangalia udhaifu wako. Haleluya. Macho yako yanaona nini mwanangu? Yanaiona ahadi ya Mungu? Je, unajua Mungu amesema nini kukuhusu? Kama unajua kuna kitu ambacho Mungu amezungumza kukuhusu na macho yako yanakiona kile kilichosemwa na Mungu, atakitimiza, kwa sababu neno lake linasema yeye huangalia neno lake alitimize. Simshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Kwa Hivyo udhaifu wako usije ukakukandamiza. Haujalishi ama haijalishi ni udhaifu wa aina gani, lakini udhaifu huo usiondoe imani ya Mungu ndani yako. Haleluya. Imani yako isije ikapotea. Na imani inapokaa ndani yako, imani yako itafungua macho yako yapate kuona kile Mungu amekisema kwa sababu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Je, unajua Mungu amesema nini nawe? Haleluya. Kuna hiyo ahadi yoyote ambayo Mungu anaisema kukuhusu? Kama unajua moja na unaiona, Mungu anasema ya kwamba analiangalia neno lake alitimize. Haleluya. Hata kama utaiona imechelewa, lakini yaja, kwa maana Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, kama ilivyotendeka, kama ilivyopatikana kwa Sara na Ibrahimu, kwako itatendeka, kwa maana Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu akajute. Haleluya. Iwapo Mungu amesema atatimiza. Amen. Mungu ni mwaminifu kwa kutenda yale ambayo ameyanena kwa ajili ya maisha yako. Na kwa maana Mungu ni mwaminifu, anatamani pia macho yetu yapate kuona kile Mungu anakiona, amekiweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo macho yako ya ndani yafunguke. Na itafunguka hiyo macho yako ya ndani upate kuona hiyo ahadi kama ile ambayo Ibrahimu aliiona. Haleluya. Bwana asifiwe. Macho yake Ibrahimu yalipofunguka, kwa maana kulikuwa na imani ndani yake, alipata kuona hiyo ahadi, na Mungu hakusita, akaikamilisha ahadi, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo katika maisha yako mpendwa, kila siku ona ahadi ya Mungu mbele yako. Kile unachokiona mbele yako ambacho Mungu amekinena, Mungu atakamilisha, kwa sababu yeye ni mwaminifu, na si mtu aseme uongo, na si binadamu akajute. Haleluya. Maana anasema naliangalia neno langu nilitimize. Na ikiwa basi unaliona kile ambacho Mungu amekisema kwa ajili yako, atakitenda, maana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza. Mungu anaona, anataka aone pia mtu anaona kitu gani, anatamani. Asiwe yeye anaona hivi na wewe unaona tofauti. Bwana asifiwe. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 11 na 12.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndio.
Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akanambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anatamani aone kile unachokiona. Anataka aone nawe unaona nini. Si Mungu anakuona wewe ni milionea, lakini wewe kila siku unajiita mimi Mungu tazama mimi ni maskini mavi tu. Unajua huo msemo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sina mbele sina nyuma. Mungu anakuona wewe umebarikiwa. Utaenda mataifa ya nje kuleta mali Kenya na ukuze uchumi wa Kenya. Wewe unasema mimi sina mbele sina nyuma. Lakini Mungu hapa anamuuliza Yeremia. Maana Mungu alikuwa anaona kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anaona kitu mbele ya Yeremia. Na anataka aone pia Yeremia kile anachokiona ni kipi, ni cha sawa ama ni kile hovyo. Anajiona hana mbele hana nyuma. Mungu anamuuliza waona nini Yeremia? Haleluya. Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia basi umeona vyema Yeremia, kwa maana naliangalia neno langu nilitimize. Litatimizwaje kama wewe hulioni? Bwana asifiwe. Unastahili macho yako, imani iliyo ndani yako iumbe ujasiri, ifungue macho yako uone kile Mungu amekipanga kwa ajili yako ambacho hakiwezi kuzuiliwa na huu udhaifu unaouona. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ujasiri jameni ni muhimu, na macho yako pia yaone kile Mungu anakiona kwa ajili yako, ndipo sa Mungu afanye. Bwana asifiwe. Kama huoni kitu, unaona kushindwa kila siku, hata uje umwagiwe mafuta hapa na manabii wanaokuja hapa kutabirie, unaenda nje, lakini wewe hauoni immigration, unasema watu wakienda huko wanaharaziwa. Mwingine alikuenda huko wakamharazi akarudi kama amevunjika moyo. Wewe hata ukifikiria hivyo unaona hauendi mahali, na kweli unapoona huendi mahali hauendi. Bwana asifiwe. Lakini unapoona kile kitu ambacho Mungu anakiwaza kwa ajili yako, ndiposa Mungu anaangalia neno lake aweze kulitimiza. Na neno hili litatimizwa ikiwa ndani yako umejengeka imani ndani ya Mungu wako na ujasiri ambao ujasiri huo utaondoa kila hofu na uoga, haitakukandamiza kwa jina la Yesu. Some kitabu cha Ibrania, tunamalizia hapo. Waibrania mlango wa 10. Waibrania mlango wa 10 mstari wa 35 na 36. Tunamalizia hapo. Hatutawachosha, lakini tunaweka kikomo tukisoma Waibrania mlango wa 10 mstari wa 35 na wa 36. Mchungaji, tusaidie kusoma kama umepata.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Aha. Ndio.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini mpendwa? Usiutupe ujasiri wako. Na unapoendelea kutunza ujasiri na hiyo imani katika maisha yako, imani katika Kristo, imani katika Mungu, kuna thawabu ambayo imewekwa kwa sababu yako. Haleluya. Lakini unastahili kuwa na saburi, yani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Saa nyingine unapokuwa dhaifu, hiyo kitu ni kana kwamba Mungu ameipanga tu ndani yangu. Napiga magoti, unasikia hata maombi hayaendi. Unapata wimbo wa kumtukuza Bwana, wa kumwadhimisha Mungu, ya kuonyesha huo ukuu wa Mungu, kuutamka yale aliyotenda kwa wengine. Unakuja kama wimbo, unautamka, unakiri huo uweza wa Bwana. Yani ndani yako kunaumbika hiyo wimbo wa kumtukuza Bwana, na kunakuja ujasiri mwingine, hofu inaondoka. Haleluya! Na hofu inapoondoka, kile kitu ambacho Mungu amekikubali, amekipanga kwa ajili yako kinatimizwa, kwa maana Mungu anaangalia neno lake alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati ule ambapo mwanangu alipata hiyo attack, kaanza kulia kama mama, kama mtu. Alafu nikiendelea kulia, nikakumbuka lile andiko, watoto wetu hawatakufa na siku chache. Na sasa hiyo Mordekai amejiburuta mpaka ameenda kujiangusha kwa choo ile ya servant quarter huko nyuma. Namtafuta simuoni mwanangu. Kumuona hivyo Mordekai ananifungua macho, ananiangalia, macho inaenda kabisa. Nikamwambia haufi. Haleluya. Mordekai haufi. Na ninamwongelesha nikamwambia haufi. Na saa hiyo anajaribu kufungua mdomo aniite ma. Akifungua mate inamwagika, si mate ni damu. Lakini namwambia haufi. Kwa maana ninaona nini? Ninaona ile bana kubwa ambayo Mungu alinionyesha zamani, Mordekai akiwa na miaka 7, akanionyesha bana kubwa ambalo limewekwa kwa crusade. Na ati atakayeongoza, atakayeimba ni bandi ambayo itaongozwa. Na sasa hiyo Mordekai ni mtoto wa miaka 7. Alafu nimeona hiyo bana, nikaambiwa atakao minister kwa hii crusade kubwa. Haleluya. Na sasa hiyo mhubiri naye ni ndugu yake amesimamishwa pembe pale. Ndugu yake ako form 2 huko Narok High. Mordekai yuko miaka 7, mtoto mdogo.
Alafu Mungu ananionyesha bana ya kwamba huyu anahubiri, huyu ana bandi ambayo ikiimba hivi viwete wanatembea. Nikakumbuka hiyo nikasema, Bwana, ile bana sikuichora Mungu wangu. Mordekai hafi mpaka ile itimie. Unaona nini katika udhaifu wako? Haleluya. Unaona nini katika udhaifu? Maana kile unachokiona ndicho Bwana atakikamilisha. Maana yeye ni mwaminifu, anachosema anatenda. Maana yeye si mtu aseme uongo, si binadamu akajute. Unaona nini ndani yako? Imani iliyo ndani yako inafungua macho yako kuona nini? Haleluya. Kile unachokiona Mungu anasema, ninaangalia neno langu nilitimize. Haleluya. Utashinda, utatoka kwa hiyo hali ya udhaifu iwapo macho yako yatafunguka yaone hiyo ahadi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya maisha yako. Maisha yako si duni, maisha yako si bure, maisha yako si bure. Haukuja kwa bure duniani. Kuna kusudi la Mungu, na unapoliona kusudi la Mungu litatimizwa, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Naomba usimame kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Korasi kabasentala mukaramasaya lekebokaya masia. Naweza kuwa katika udhaifu wako, udhaifu ambao umekukandamiza, ni matatizo yamekukandamiza mpaka macho yako hauoni tena mbele. Bwana yuko leo, anaweza kuyafungua macho yako uone ile ahadi, ulione kusudi la Mungu kwa ajili yako. Wewe si wa kushindwa, wewe si mlala hoi. Mungu anakuonaje? Na unapojua ya kwamba Mungu ananiona mimi ni kitu cha thamani, hata yafungua macho yako upate kuona kusudi la Mungu, naye alitimize. Maana anasema, naangalia neno langu nilitimize. Haleluya, haleluya. Tunataka kuomba jamani. Kama unataka Bwana afungue macho yako uone kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yako, ili usikate tamaa, ili usivunjike moyo kwa udhaifu na matatizo unayoyapitia. Bwana leo yupo mahali hapa, atakusaidia kuyafungua macho yako, kuziona ahadi za Mungu, kuliona kusudi ambalo Bwana ameliweka kwa ajili yako. Maana wewe ni wa thamani, wewe si bure, wewe si wa kushindwa, wewe si mlala hoi, ni wa kuwekwa mahali pa juu kwa utukufu na heshima ya jina la Yesu. Haleluya, haleluya.